Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kuharibu mambo madogo madogo kwenye maisha yetu yanayoharibu mipango na malengo yetu. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15, Mfalme Suleimani aliandika maneno haya. Yeye aliyaona mambo madogo madogo akawaita mbweha wadogo wadogo. Anasema, tukamatie mbweha wale mbweha wadogo wadogo waharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu inachanua. Kwa nini mbweha wadogo walifanya uharibifu? Kwa sababu walikuwa ni wengi, hawana anayewachunga, kazi yao ni kuharibu vitu au mali za watu. Kuna mambo madogo madogo yanayoweza kukuharibia malengo yako na mipango yako kwenye maisha yako, na pengine usijue. Na tumekuwa tukijifunza leo asubuhi jinsi ambavyo unaweza kushinda hali ya uchungu moyoni mwako unaozaliwa na makwazo, kuumizwa, kukosewa au kupoteza. Mambo madogo madogo unaweza ukayadharau ukadhani kwamba hayo ni mambo madogo, lakini mambo madogo huweza kuwa sababisho kubwa la mambo makubwa kuzaliwa. Katika mithali ya Kiswahili inasema, mdharau mwiba huota tende. Mwiba ni kitu kidogo sana, lakini ukikuchoma ukakaa katika mguu kwa muda mrefu bila kuung'oa ule mwiba, hatimaye unazalisha kitu kingine. Eneo lile ambalo limepatwa na jeraha linaweza likaharibiwa au likaoza na hatimaye kukawepo na usaha na hatimaye kuwa tende. Tende ni kitu kinachoumuka kutoka katika hali ya halisi kuwa kitu kilichoharibika. Vitu vingi vimeharibika kwenye maisha yetu, na hasa watu waliookoka udharau sana mambo madogo madogo. Anaweza akawa anaumwa kichwa akachukulia ni kichwa cha kawaida, yeye akawa anameza Panadol. Panadol ni antikila kama ilivyo Diclop. Na mtu anaiona Panadol ni dawa ndogo, dawa ya maumivu au ya kupunguza hali ya maumivu mwilini. Unapotumia sana Diclopa au Panadol, na kuna zile dawa za capsules vidogo sana, kazi yake ni kama Diclopa. Na hizo dawa nyingi ambazo ni antikila zina madhara au zina matokeo ya matumizi ya mara kwa mara na kusababisha athari katika mwili wa mwanadamu. Mtu anaweza akaiona Panadol. Mimi nilikuwa napenda sana kutafuna Aspro. Wengi hapa hamjui Aspro ilikuwa inafananaje, labda watu wenye umri mkubwa. Nilikuwa naipenda ile ladha yake ya kale ka uchungu kale, nikitafuna nikanywa maji nasikia maji ni matamu kwa sababu ya kale ka uchungu. Kumbe zile dawa unapofika umri fulani zinaanza kuonyesha athari yake. Kuna zile dawa wanazijua watu wa hospitali, hivyo vidonge na capsules vidogo. Ukisaga vile vidonge au zile capsules ukachomoa ukamwaga kwenye unga au ukaweka kwenye chakula, akila panya utamkuta amekufa. Kwa nini anakufa? Kwa sababu ile dawa inaenda moja kwa moja kwenye mifupa. Dawa zozote ambazo ni antikila Anti-pain killer, yaani dawa zinazoondoa maumivu, zinapotumika mwishowe zinaenda kwenye mifupa, na zinapoenda kwenye mifupa, lakini kwa sababu mifupa ya mwanadamu sio rahisi kusagika kirahisi, kwa panya ni rahisi kufa kwa sababu ana mifupa miembamba ya plastiki. Kwa angalia kama unaweza ukatumia wewe, lakini ukimwekea panya anakufa. Na kwa sababu ya matokeo ya kutumia muda mrefu madawa ambayo yanaitwa anti-killer painkiller, yani yale yanayopunguza maumivu, husababisha athari za mifupa kwenye miili au magonjwa mengine ya moyo. Zile njia mara nyingi zile za damu, kuna athari fulani inayotokea. Ndio maana hatutaki kutumia matibabu ya dawa au matumizi ya dawa bila kumuona daktari atakayeidhinisha matumizi ya dawa. Usitumie dawa bila kuwa na uhakika wa kile unachoumwa. Amen. Kwa kama unaumwa, lazima uende kwa daktari, pengine upimwe, uone kama una malaria na hiyo malaria kiwango gani, ili upewe vipimo. Na ndio maana ukienda kununua dawa kwenye pharmacy lazima wakuandikie matumizi ya dawa ili usije uka overdose ukasababisha madhara. Dawa ipo kwa ajili ya kuponya au kwa ajili ya matibabu, haipo kwa ajili ya kuua. Lakini unapoitumia isivyotakiwa utasababisha madhara kwenye mwili. Haleluya. Kwa hiyo unaiona Panadol au Aspro au aspirin kama ni kidonge kidogo, lakini kina athari ya matumizi. Unapotumia vibaya chochote unachokitumia, hata chakula ukila sana, maana yake utavimbewa na chakula kitashindwa kusagika, na hatimaye unaweza ukatapika na ukakosa hata pumzi, ukawa una hema. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo katika maisha ya mtu vinaweza vikasababisha madhara makubwa kuliko alivyotarajia. Amen. Suleimani anasema tukamatie mbweha wale wadogo waharibuo mizabibu, kwa maana mizabibu yetu inachanua. Kwa nini Suleimani alifananisha wale mbweha wadogo na matatizo madogo au mambo madogo madogo kwenye maisha yako yanayoweza kusababisha uharibifu? Wale mbweha wadogo walikuwa wanaenda kama kundi, wanaingia kwenye shamba la mizabibu. Badala ya kwenda kuwinda, wanajikukusa kwenye miti ya mizabibu au kwenye mashina ya mizabibu. Sasa ile mizabibu inaanza kudondosha yale maua. Maana nyingine, ile mizabibu ikidondosha yale maua haitazaa matunda. Kwa hiyo tunda ni lazima likomazwe na lile ua lililoko pale, kwa sababu linategemea kuingiza mwanga na kuvuta hewa na chakula kuingia kwenye lile tunda ili liweze kukomaa. Maua yakidondoka, maana yake lile tunda halitaweza kukomaa. Ndio maana Suleimani anasema tukamatie wale mbweha wadogo waharibuo mizabibu yetu. Mzabibu ni kama wewe unayetakiwa kuzaa matunda. Kitu gani kinachodondosha yale maua ukashindwa kuzaa matunda? Kuzaa matunda ni kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako kama mimba inayotakiwa kuzaliwa ili isiharibike. Na leo nilikuwa nazungumzia uchungu unaoweza kusababisha hali ya kufa au kuzaa mapooza katika maisha yako. Vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unavidharau vinaweza vikaleta madhara makubwa kwenye maisha ya mtu, na hasa watu waliookoka ni lazima wawe makini sana. Biblia inatuambia tuwe na akili, sio tutumie akili. Tunapokuwa na akili za kumjua Mungu na katika maagizo aliyoyaagiza tuweze kuyaishi, ili tujiepushe na madhara ambayo yangeweza kutokea kwa sababu ya kutokutii kila ambacho Mungu ameagiza. Kwa hivyo mbweha wanapojikukusa au wanapotikisa, maana yake hicho Kiswahili wengi hamjui Kiswahili cha kujikukusa. Kujikukusa ni kule kujikuna kwenye ile miti. Kwa hiyo inaletea mtikisiko, yale maua yanadondoka. Kwa Hiyo haitaweza kuzaa matunda ya mzabibu. Kitabu cha Maombolezo, Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15 inasema tukamatie wale mbweha wadogo. Mbweha wadogo kazi yao ni kuharibu mizabibu ambayo ilikuwa inachanua. Na wewe pia ni mzabibu unaochanua, lakini ni kitu gani kinachodondosha maua ili usizae matunda? Ukisoma kitabu cha Waamuzi, mtume au nabii Samson aliwahi kwenda kukamata mbweha. Hawa mbweha wadogo wanaweza wakasababisha madhara makubwa kwa taifa. Aliwakamata mbweha 300 akawafunga mikia wote. Sasa jiulize, mtu mmoja anaitwa Samson anakamata mbweha 300, anawafunga wote mikia, alafu anawafunga vienge. Kila mbweha anamfunga kienge cha moto, anaingia kwenye shamba la Wafilisti. Huyo mbweha mdogo alisababisha madhara makubwa kwenye mashamba ya Wafilisti ambao walikuwa ni maadui wa Israeli. Waliwatesa Israeli, lakini tunamuona Samson analipiza kisasi kupitia hao mbweha wadogo ambao walitakiwa wakamatwe, wauawe. Yeye aliwatumia kama silaha ya kushambulia na kuharibu mashamba ya ngano. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 4, Samsoni akaenda akawakamata mbweha 300, kisha akatwaa vienge vya moto akawafunga kila mbweha mkia mkia, akatia kienge kati ya kila mkia miwili. Kwa aliwafungamanisha wawili wawili, anatia kienge kimoja, wanakimbia, wanawaka moto kwenye mikia yao, lengo waende kwenye mashamba ya Wafilisti wayateketeze. Tunamuona mnadhiri wa Mungu Samson akiwatumia mbweha wadogo kama silaha kali ya mashambulizi ya vita, akafanikiwa azima yake ya kuweza kuangamiza mashamba ya ngano ya Wafilisti. Kwa hiyo jambo dogo linaweza likaleta athari kubwa. Fikiria ni mambo gani madogo ambayo wewe unayaona ni ya kawaida. Fikiria. Kwa mfano, ukiamka asubuhi usipopiga mswaki, ni madhara gani utakayoyapata? Unafahamu, si ndio? Kule vijijini utaona mtu anatoka nyumbani anaenda kwenye kichaka, anakata mti, anasugua meno, anatematema mate barabarani, hajanawa uso, anapiga mswaki wa mti bila dawa. Sisi wa mjini lazima tutumie mswaki wa kawaida. Kuna watu hapo wana mswaki watoke 2000 hawajawahi kuutupa. Nenda kaangalia mswaki wako mpaka umeisha, kamebaki ka kichungi. Wangapi wana miswaki mipya? Kwa sababu hatujaenda nyumbani tu. Mswaki anautumia mpaka unakuwa kama kichungi. Unatakiwa mswaki ukifika wakati wake, unaweza ukautumia miezi mitatu mingapi ukatupa. Miswaki iko mingi, na naweza nikaleta miswaki nikawagawia miswaki hapa. Wangapi wanataka niwaletee miswaki Jumapili? Usione aibu, kwani ukipewa mswaki kuna shida gani? Si upendo jamani. Ehe, mmoja, mbili, tatu. Mswaki ni kitu kidogo cha shilingi 200, 300, 400, 500. Lakini mtu anatumia mswaki wa toka 2000, una miaka 20 anao tu. Na hasa wazee wazee wao watupagi mswaki, labda uibiwe na panya. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo ambalo mtu wa Kwamba lina umaana au akaliwaza kwa haraka, eti mbweha wanaweza wakaharibu shamba la mizabibu, eti mbweha wanaweza wakaangamiza shamba la ngano wakaliteketeza. Sio kitu rahisi. Na hata hawa Wafilisti hawakujua wala hawakuamini kile kilichotokea, na wasingeweza kujua kama ni Samson, walidhani ni mbweha au ni mtu ameteketeza mashamba yao. Kwa hiyo tunaona tunaposoma tunaziona hekima za Suleimani akituambia mambo ya msingi, na anapozungumzia mambo ya msingi, kimsingi tena mbweha wadogo wadogo ndio hasa waharibifu zaidi kuliko mambo makubwa. Mambo madogo ndio yanayosababisha uharibifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi ulivyoanza kuumwa. Ulianzaje? Ulianzaje? Ulianza kusikia baridi, si ndio? Ukasikia baridi, na wakati ule ukaanza hata kutetemeka. Unawaambia niongezee blanketi, wanaleta blanketi, unasema bado. Unakosa hamu ya kula. Chochote watakachokupa, tukupe maziwa, nipe. Wanaleta hapo, ukiweka kidogo, yametosha. Tukupe maji, Kila kitu kidogo kidogo, unaendelea kukataa. Dalili za ugonjwa zinaanzia mbali, kama ulivyo uchungu ambao leo tulikuwa tunajifunza. Mtu uchungu hawezi kuuhisi, unaenda unakuwa polepole na hatimaye unaanza kuzaa matokeo, unaanza kupandwa hasira. Zile hasira zile ni asili ya uchungu iliyobeba vitu vingi kwa muda mrefu. Yale maumivu yanasababisha uchungu huendelee kukua na unaleta athari kubwa kwenye maisha yako. Wakati nilipokuwa nafundisha nilisema hivi, hata kufa kwa figo, maini au ini kwenye tumbo la mtu ni madhara yanayosababishwa na hali ya uchungu unayoiweka. Kwa jambo dogo unalochukulia ni la kawaida linaweza likaleta athari kubwa. Kwa mfano sisi tuliooa, ukitaka ndoa yako idumu, ukitaka ndoa yako idumu, usiangalie makosa yoyote, ukubali kwa sababu ulishaingia kwenye ndoa. Kila mtu ni dhaifu, kimaumbile ni dhaifu. Kwa kulingana na maumbile yake mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu kama wewe mtu unavyotaka. Pengine anaweza akawa hajui kupika, akawa mvivu, tutaviona huko mbele. Uvivu ni jambo dogo sana ambalo halijulikani. Kiburi ni jambo dogo ambalo halijulikani. Kupenda kusikiliza umbea ni vitu vidogo vidogo ambavyo havijulikani, lakini madhara yake ni makubwa. Ninaposema sisi tuliooa, mara nyingi ili tusiweze kuvunja ndoa, huwa hatufuatilii mwanamke. Simu, hutaki kufungua simu ya mke wako, hutaki kufungua simu ya mume wako. Ukitaka ndoa yako ivunjike, wewe anza kugusa simu ya mwanamke, ifungue, uanze kusoma message zilizomo mle. Utachoka, utasema mama fulani nilidhani ni malaika, kumbe ni shetani namna hii. Kumbe sio shetani. Kila mwanamke lazima akutane na changamoto ya wanaomuomba simu. Unakuwa na simu, unampigia bodaboda aje kukuchukua. Bodaboda anampa jirani yake, anasema kuna mwanamke mzuri huwa anambebaga, hebu mjaribu kumtongoza hapa. Unaona simu mbalimbali zinaingia kwenye simu yako, lakini namba yako ilienda kwa nani? Ilitoka kwa bodaboda. Wewe ulimpa kwa nia njema ili unapokuwa unamtafuta awe rahisi kukusaidia. Namba yako ya simu itagawiwa kwa mabodaboda wote, na wote watakutongoza.
Kuna kijana mmoja humu kanisani alipata kesi jana. Alipigiwa simu na polisi. Halo fulani, njoo tukutane mahali fulani hapa kuna biashara. Kijana akajua nimekwenda kupiga mzigo mpaka natafutwa namna hii, kibali hiki. Akajipeleka mwenyewe. Alipofika tu polisi wakamweka pingu. Akaanza kushangaa, wewe si umenipigia simu ya biashara? Akasema twende bwana. Amefika kituoni akasema umemtongoza mwanamke fulani, umemtumia message ya kumtaka kimapenzi. Weka ndani, akavua viatu akamuingiza ndani. Amekaa jioni hapa analia, kanipigia simu kaambia Mungu atatenda. Sasa mimi nije polisi ukudhamini ndugu yangu? Nikamwambia Mungu atafanyaje? Atatenda. Kwa hiyo Mungu bariki. Akapata mtu akaenda akamdhamini. Asubuhi kaamkia polisi, wanamwambia sasa kesi ile imebadilika. Kesi imebadilika. Umemtukana jirani yako. Mtoto akachanganyikiwa kabisa. Hatimaye yule aliyekwenda kumshtaki ni shetani tu alimtumia. Inawezekana yule mama alikuwa anamtaka kimapenzi yule mtoto, ila sasa alitafuta namna gani ampate, akaona bora ampeleke polisi, angalau amlazimisha atake kila anachotaka. Si kweli kwamba alimtumia message za mapenzi, ni adui tu. Na nikamwambia kuna kitu pengine umekosea. Wewe unaweza ukaona ni kawaida, lakini mpaka unafika polisi kuna jambo fulani unakuwa umesahau. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunapotumia hizi simu lazima tujihadhari na matumizi yake. Na usipende kutoa simu yako au namba ya simu kwa mtu usiyemjua. Hata kama unamjua unamwamini sana, usimwamini mtu mwingine wa nje. Amen. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya simu. Simu ni nzuri, lakini shetani anaweza akaitumia ili kukuharibia mahusiano yako na mtu wako au mume wako. Kwa lazima tuwe makini na matumizi ya simu. Hizi simu tunakutana na message nyingi, tunakutana na mambo mengi. Mtu mwingine anakupigia alafu anaanza kukuuliza mambo. Sasa wewe ukianza kujikoki ukasema mambo poa, basi tayari mambo poa inakuwa poa kweli kweli, na hatimaye namba yako atagawia watu wengine na atarekodi labda yale mambo mlikuwa mnazungumza, baadaye inaweza ikaleta madhara makubwa. Lazima tuwe waangalifu sana katika mambo madogo. Jambo dogo linageuka kuwa kubwa. Hakuna mwanzo wowote mdogo usiozaa mambo makubwa. Wazo dogo linazaa mawazo makubwa. Lazima uanze kwenye jambo dogo. Kwa hiyo tunamuona Samson anawachukua wale mbweha, wanafanyika silaha. Huyu mtu alikuwa na akili nyingi sana. Aliona yeye mwenyewe kama kwenda kuchukua kiberiti kuteketeza lile shamba ingechukua muda mrefu, na pengine wale Wafilisti wangeweza kuzima ule moto. Lakini alichukua wale mbweha wadogo 300 akawafunganisha. Maana yake walikuwa na kienge kimoja vienge 150 kwa mbweha 300. Na walipoingia kwenye shamba la ngano la Wafilisti waliliteketeza kwa sekunde chache, na hata Wafilisti hawakuweza kujiokoa wala kuokoa mali zao. Kwa hivyo tunaona hekima za Suleimani juu ya wale mbweha. Mbweha ni matatizo madogo madogo. Angalia matatizo ulionayo wewe kimaisha, yalianzaje? Ulivyopoteza ule mtaji. Kwa mfano, unaenda benki unakopa pesa. Wangapi waliwahi kukopa pesa au kwenye kikundi? Mimi niliwahi kukopa. Zamani nilikuwa bado kijana kule Tabora. Nilikopa ili niende kufanya biashara ya mbao, na nikawa nimepata tenda ya kupeleka magogo kwenye kiwanda cha mbao kule Temeke. Kwa hiyo nikaenda benki nikachukua fedha nikanunua magogo. Yale magogo walioniletea hayalingani na ule upana tuliokubaliana na watu wa kiwanda.
Maanake walikuwa wanapima kwa cubic meter, kwa cubic feet. Walipoyapima yale magogo yangu wasema, sasa haya magogo hayafai. Kwa hiyo nikala hasara, kwa sababu nilifanya biashara ambayo sijajifunzia, sina uzoefu nayo. Sikurudi kukopa tena ili nifanye biashara. Maana niliona mimi ni mjinga kwa sababu nilienda kuchukua mkopo na nikafanya biashara ya mbao ambayo sina uzoefu nayo. Unaweza ukaliona ni jambo dogo, lakini liliniletea athari ya mawazo jinsi gani nitakavyoweza kurudisha fedha hizo ambazo nilikopa benki. Na kwa sababu watu wa benki kipindi kile walikuwa ni marafiki zangu, walinihurumia, hatimaye nikamaliza kulipa. Deni la 150,000 lilienda mpaka 360,000. Ilinilazimu nilipe, niuze nyumba, nilipe deni. Wewe unaweza ukachukulia ni jambo dogo. Mimi nilijiona mjinga, lakini kulikuwepo na udhaifu mdogo wa kutojifunza kile ambacho natakiwa nikifanye. Amen. Kwa vitu vyovyote tunavyovifanya lazima tuwe na elimu navyo. Na ndio maana hapa kila mara tunawafundisha vitu vingi ili ujue kila unachokiishi hapa duniani kinaweza kikaleta madhara au ukapata faida. Unapataje faida? Ni pale ambapo umepata elimu, umeelimishwa, umejua. Kama ulikuwa unatumia Panadol, unapunguza kutumia Panadol mpaka daktari akwambie tumia. Wakati unapomeza mseto lazima utumie Panadol, kwa sababu zile mseto nazo zina athari. Unapozimeza lazima kuwepo na kitu, maanake zina nguvu ili zipunguze ile kasi ya mapigo ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mimi huwa napenda kuzungumza vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini napenda mtu ambaye yuko ana uwezo mpana wa kujua kile ninachoongea. Siongei na mtu mdogo, naongea na watu wakubwa hapa wanaoelewa vitu ninavyoongea. Mimi nafundisha kama mwalimu, yaani ninapokufundisha sifundishi mambo ya kiroho peke yake, pamoja na maisha, mambo ya kawaida ya maisha. Sawa sawa. Amen. Mimi ninawafahamu mbweha, na hawa mbweha nimekuwa nikiwagonga sana huko barabarani ninaposafiri huko, lakini sikujua kwa nini walikusanyika mbweha 300. Samson alikuwa na uwezo gani wa kuwashawishi wale mbweha wamkubali? Ina maana ni Mungu alikuwa anataka watumie kama silaha za vita. Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Mungu anapoitwa Bwana wa majeshi, maana yake kila kitu kinachoonekana duniani ni silaha za vita vya Mungu. Nyasi hizi unazoziona, hizi nyasi zinaweza zikabomoa daraja. Hizi nyasi kwa mfano, hizi nyasi zinasombwa na maji, zinaenda zinaziba kwenye tundu la daraja, hata kama lina vyuma kiasi gani. Kwa hiyo zikijaa zile nyasi zinakuwa na uzito zaidi ya zege iliyomwagwa kwenye daraja. Maji yanapokuja yakasukuma zile nyasi zinabomoa daraja, sio maji yaliyobomoa daraja. Nyasi, miti vinaweza vikageuka kuwa silaha za mauaji kwa watu au uharibifu wa mali. Ndio maana Mungu anaitwa Bwana wa vita na Bwana wa majeshi. Kidogo unachokiona kikiungamanika na chenzake vikawa vingi, vinaweza vikafanya athari kubwa. Ndio maana ya mambo madogo huzaa mambo makubwa. Usidharau kitu chochote kidogo kwenye maisha yako, chochote unachokiona, na usimdharau mtu mdogo. Kwetu wanamsemo wanasema wamama wafupi huzaa mashujaa. Angalia wamama wafupi wanavyozaa, si ni kweli? Wanazaa mashujaa kwa sababu wao wanachukua kimo kirefu, wana kimo kifupi, Wanaweza kuhimili mikiki mikiki ya maisha, lakini watu warefu ni rahisi kuvunjika migongo haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mrefu leo uombe uwe mfupi. Msinichukie warefu. Amen. Mambo madogo huzaa mambo. Unaweza ukajivunia ufupi wako ni mzuri tu. Amen. Warefu ni rahisi kutusaidia kutongola maembe kule juu. Kuchuma maembe kwa sababu wao si wako ni warefu. Unamwambia hebu nichumie hapa, yeye anafanya hivi tu. Wewe unachukua stuli, yeye anafanya hivi. Amen. Hiyo ndio faida ya urefu. Lakini wafupi wanazaa mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sisi tuliofuga mbuzi. Mimi nimezaliwa kwa mfugaji. Baba yangu sio mfugaji. Babu yangu ndiye alikuwa mfugaji. Na ndiye alikuwa na mifugo. Wale mbuzi wadogo walikuwa wapelekwi machungani, wanabaki pale nyumbani, wanalishwa pale nyumbani. Na wale wadogo wanaweza wakaingia mpaka vyumbani, wanaingia mpaka sebuleni, wanapanda mpaka kwenye viti, kwenye meza, na hakuna mtu anayeweza kuwapiga kwa sababu wao ni wadogo. Kwa hiyo wale mbuzi wadogo huhurumiwa au ndama wanaohurumiwa, ndio maana wapelekwe machungani, wanalishiwa pale nyumbani kwa sababu ni wadogo. Kwa kitu kidogo kinaweza kikaleta athari. Wale mbuzi wanaweza akavunja sufuria, wanaweza akavunja chungu, wanaweza akavunja glasi. Huwezi ukawapiga kwa sababu ni wadogo. Amen. Nataka nizungumzie athari ya mambo madogo inayoweza kuzaliwa na vitu vidogo. Kwa hiyo leo tutakuwa na maombi ya kuharibu mambo madogo kwenye maisha yetu. Unapuuza kila kitu. Usipuuze kila kitu, hata kile kidogo kichukulie kwa umakini ili kuweza kujiepusha na madhara ya mambo madogo. Amen. Wanyama wadogo wachanga kama ndama huwa ni wazuri, na hata wafugaji hupenda sana kuwabeba, kuwaacha warukeruke nyumbani, na wanapata kibali cha kuingia mahali popote bila kizuizi chochote. Mara nyingine wanaweza kapanda hata kwenye vitanda vya mfugaji huyo, na wanapomkuta hawawezi kumfukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hata vifaranga, nani aliwahi kupiga vifaranga vya kuku? Wanaingia mpaka kwenye sufuria, unawaokoa. Si wadogo? Kwa hiyo kitu kidogo unakipuuza, unakiona cha kawaida, lakini kina madhara au kina matokeo ya madhara. Mnyama mkubwa akiingia ndani akaenda labda akajisaidia, fimbo hizo atakazopigwa, si mnafahamu? Hawapigwi. Ni ng'ombe liingie ndani humo mnakolikandika na fimbo. Uzuri sisi kwetu hatupigagi ng'ombe, ni marufuku kupiga ng'ombe. Na ndio maana ukila nyama ya kule kwetu ina ladha nzuri kuliko mang'ombe ya Kisukuma. Kwetu hawapigi ng'ombe. Ng'ombe analala nyumbani, anafunikwa kabisa, anyeshewi mvua. Wa kwenu yanapigwa mvua, yanashinda yanalimishwa, alafu ndizo nyama mnatuuzia shilingi 7,000. Haleluya. Kuna fundisho kuhusu haya mambo madogo madogo. Mwenye hekima Mfalme Suleimani anatukumbusha kwamba mbweha wadogo ndio wanaoharibu mizabibu. Fikiria wewe mambo madogo madogo uliyoyapuuza mpaka hapo ulipofika. Angalia ndoa yako, angalia ulivyoachika, ulivyoachwa, angalia biashara yako ilivyokufa, angalia ulivyougua ukalazwa hospitali. Mambo madogo madogo. Mtu anaanza kuumwa kichwa.
Kichwa kinaleta sababisho jingine, baadaye wanasema ni malaria au ni homa. Ukienda hospitali, daktari anawahi kabisa kwanza kukuongezea maji. Hayo maji inaitwa drip, wanaongeza labda na kwinini humo. Pengine wewe mwili wako haupatani na kwinini. Wakiweka kwinini kwa sababu hawajafanya blood culture kwenye maabara wakajua kwamba damu yako inahitaji dawa ya aina gani. Wakiweka kwinini tayari kisukari kinapanda. Kikipanda hawawezi kukishusha hicho kisukari, tayari wamekuua kabisa. Na ndio maana hata ukienda kwa daktari kabla hawajakutibu, waambie mimi situmiagi kwinini au situmiagi mseto, ili wakutafutie dawa ambayo inaweza ikahimili uwezo wako wa damu. Wewe unaenda unaswala, unameza tu, baadaye madhara yanatokea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo la kawaida ninalokufundisha, lakini nakusaidia ili usije ukapoteza mtoto wako au ukapoteza uhai wako kwa sababu ya mambo madogo unayoyapuuzia. Ugomvi kwenye familia unaanzaje? Unaanza kumlaumu mwenzako. Na nimezungumza kwamba madhara ya uchungu huzaa malalamiko, huzaa manung'uniko. Ukiona unapenda sana kulaumu laumu, mimi nilikuwa na matatizo madogo, ndio maana hata kula huwa sijui kula. Napenda chakula kilichopikwa vizuri. Ukipika vibaya lazima nikitoe kasoro. Sina gubu. Nawaambia mimi sina gubu. Ila napenda mama apike vizuri, nile chakula kizuri, hata kama ni kidogo, lakini niridhishe nafsi yangu kwamba nimekula chakula kizuri. Ukichemsha chemsha na shikashika kama ulivyochemsha, na mimi nashikashika na kuachia hapo hapo. Ukiona chakula nimebakiza, maana yake hakijanifurahisha. Kwa lazima uzingatie kanuni za mapishi ili usisababishe mume wako akawa na gubu. Gubu unalitengeneza wewe kwa sababu utekelezi majukumu yako na wajibu wako kwa umakini. Kwa hiyo mambo madogo yanaharibu maisha ya watu, yanaharibu ndoa, yanaharibu mahusiano. Mambo madogo, lawama, manunguniko. Kwa hiyo unaanza kutotendewa kwa haki au kwa kutoridhika, basi unaanza kujenga chuki. Hatimaye chuki inazaa ngumi. Na mwanamke anasema ngoja nione atanifanya nini. Zamani wakina mama walikuwa wanamsema nipige uniue. Na siku hizi mnasema nipige uniue. Wakina mama bado mnapigwa hao wawaue. Usimwambie mume wako akupigwa akuue, atakuua kweli. Mwisho ataenda jela. Maneno madogo madogo yanaweza yakazaa chuki na hatimaye uharibifu unatokea. Haleluya. Kuna mambo madogo madogo kwenye maisha ya watu. Wivu. Wivu ni kitu kidogo sana, lakini kinaleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukawa na wivu wa kibiashara, unaweza ukawa na wivu wa maendeleo, unaweza ukawa na wivu wa ndoa, wa mapenzi. Angalia taarifa mbalimbali tunazosikia kwenye vyombo vya habari. Mwanaume amemuua mke wake kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Hivi unamuonea wivu mwanamke ambaye hajaja na kufuli na hujapewa funguo kutoka kwa baba yake? Zamani kulikuwa na makufuli ya viro. Wewe unapewa mwanamke, hujaambiwa kwamba hii kufuli na funguo hizi. Ha? Eti sisi tuliooa tulipewa makufuli, funguo? Unapewa tu mwanamke, si ndio? Sasa unamfuatilia mpaka kisimani. Kulikuwa na jamaa mmoja, yaani mwanamke akienda kuoga anakaa ukutani.
Akisikia anaimba kawimbo, akitoka, wewe ulikuwa unaongea na nani huko bafuni? Jamani, mimi mume wangu mimi nilikuwa naimba ngumi. Wivu ni kitu cha hatari. Unaweza ukamuua mke wako bure kwa sababu ya wivu. Ndio maana nakwambia hivi, usichukue simu ya mpenzi wako kusoma. Unaweza ukapatwa na kichefuchefu na hatimaye ukaanza kutapika mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo madogo madogo huwezi kuona shida kuwa nayo, na kama huoni shida kuwa nayo, maana yake yanaweza yakasababisha athari kubwa kwenye maisha yako. Wivu. Kuna wengine hapa walikuwa hawapendi kuona mtu yeyote anapanda gari langu, na hasa wakina mama, mabinti wakipanda magari, gari ile ya mtu wa Mungu, kanisa zima litajua leo fulani amepanda gari ya baba. Kwani akipanda gari ya baba imekuwaje? Ni wivu. Njoo na wewe upande, usijiletee matatizo. Lile gari ni public transport, ingawa nalitumia mimi. Unaweza ukapanda, wanaenda kwenye mpunga wanapanda, wanaoenda shambani wanapanda, halina shida hilo gari. Bwana Yesu asifiwe. Wivu. Wivu. Unaufahamu wivu, si ndio? Kuna wanawake wana wivu na waume zao. Ukirudi nyumbani unaanza kunuswa shati. Jamani, mtu ametoka Bukoba kote huko akiwa peke yake, amefika mpaka Kahama akiwa peke yake, unaanza kumnusa. Unajua ni matatizo ya akili, matatizo ya akili. Sasa ukininusa huko nilikokuwa wiki nzima, leo ndio uje ugundue kwamba mimi nimelala na mwanamke au nimekuwa na mwanamke, unaweza ukajua. Nilikuwa nawauliza hivi, kuvaa pete kunaweza kukazuia mtu asilale gesti? Nawauliza wakina mama, pete ya ndoa inazuia mtu asilale na mwanamke? Eh? Hii si ni alama tu, ni dhamiri yako inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wivu hauwezi kukusaidia kuondoa tatizo. Unatakiwa ukatae wivu wa namna yoyote ile kwenye maisha yako. Usiwe na mawazo mabaya juu ya mwenzi wako. Magomvi mengi ambayo tunayaona kwenye ndoa au kwenye mahusiano ni kule kufuatiliana fuatiliana. Mwamini mke wako, mwamini mume wako, mwamini. Unaweza ukapoteza ndoa yako kwa ajili ya ujinga. Kwa wivu ni mbaya. Nani anapenda kuwa na wivu? Ila wivu unazaliwa kwa sababu ya mambo madogo madogo. Amen. Kila mtu hapa ana wivu hapa, wote. Mkiona mwenzenu kapendeza humu, na hasa wakina mama, akiona mtu amevaa vizuri, kesho akaona amebana ngenge na kiatu kipya, ai, hili nalo linalinga, lione sijui hela linapata wapi. Wivu ni jambo dogo, lakini linaleta madhara. Kuna jambo dogo linaitwa uvivu. Uvivu, kuna uvivu wa kufikiri na kuna uvivu wa kutojisimamia kwenye maeneo fulani kwenye maisha. Sasa uvivu mbaya ni ule wa kufikiri. Kama huwezi kufikiri vizuri, ukatumia akili yako vizuri, Kwenye mambo ambayo unatakiwa utumie akili vizuri, maana yake sio rahisi ukafikia kwenye malengo yako. Mara nyingi hawa mbweha wadogo wanaharibu malengo. Wivu unaharibu malengo na mipango yako. Uvivu huo ndio kabisa usiseme. Ndio maana watu wengi wanakuja humu wanalala kwa sababu ya uvivu. Unakuwa mvivu. Hapa sio mahali pa kulala, ni sehemu ya vita. Kila mara nawaambia hapa ni uwanja wa nini? Wa vita. Hata adui anakuja humu aone kama kuna watu ambao wako tayari kwa ajili ya kupigana vita au wapo kwa ajili ya kugeza. Kwa lugha ya darasani kule kudesa. Usije kudesa hapa. Njoo kwenye uwanja wa vita, uhakikishe unasimama mwenyewe, usiwe mvivu. Ukiambiwa omba, omba. Wewe unaona ni jambo dogo tu. Kale ka uvivu, kwa mfano ulitakiwa uamke saa 11. Mwanamke anatakiwa awahi kuamka. Na wanawake wengi huwa wanachelewa kuamka. Mwanamke ndiye anatakiwa awe wa kwanza kuamka kitandani. Soma Biblia kwenye kitabu cha Mithali. Mwanamke anatakiwa aweje? Ajihimu mapema, awatengenezee watu wa nyumbani mwake chakula, awalishe kabla wao hawajaamka. Yeye anawahi kuliko hata watoto, kuliko hata baba. Wewe unaamshwa na mume wako unajigeuza kama bawaba kwenye mlango. Na sasa nyinyi wakina mama mnaonenepa nenepa ovyo ovyo, punguza unene. Kiburi ni kule kujihesabia haki. Unaonekana wewe umeonewa, kumbe tatizo unalo, na ndio maana una react au unaonyesha kama wewe umeonewa. Kakiburi kale uliko nalo. Mwanamke anachelewa kuamka, pamoja na ule uvivu, ukichanganywa na ule wivu, uvivu. Kile unachoambiwa unasonya tu. Usimsonye mume wako. Mume wako ndio king, mfalme wako. Amen. Kiburi mnakifahamu, si ndio? Nani anafahamu maana ya kiburi? Unaelekezwa kitu sasa, nimesahau. Ile kusahau sio kusahau, amedharau kile ulichomwagiza, ndio kiburi. Kiburi hutangulia maanguko. Amen. Ukitaka kuanguka uwe na kiburi. Kuna neno linaitwa tamaa mbaya. Watu wengi hawajui maana ya tamaa mbaya. Tamaa mbaya, yaani unatamani vitu ambavyo huna uwezo wa kuvipata, mpaka unatamani uibe ili uvipate. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya ni jambo dogo ambalo halionekani. Kujihesabia haki, mimi wananionea. Usiseme unaonewa, kuna kujihesabia haki. Ni jambo dogo lakini lina madhara. Na usengenyaji. Zamani tulikuwa na kikundi cha maombi, kilikuwa cha kanisani, kilikuwa kinaitwa Lisema, Lindi Street Evangelical Ministry. Sasa kile kikundi kilizaa Tanzania Prayer Action. Tanzania Prayer Action. Sasa tulikuwa ni wana maombi wa taifa, lakini mnapoenda kuomba mnakaa kwanza kujadili, tumuombee mzee nani fulani. Aha. Yule mzee yuko hivi na hivi na hivi na hivi, mnaanza mnamchambua kama karanga. Na ndio maana nawaambia ninyi wenye huduma humu, mnapokuwa na maombi msikae kujadili watu. Ukianza kumjadili mtu tayari umemsengenya, hujamsaidia, unaharibu. Wakina mama mkitaka kuomba au kwenye zoni, msianze kujadili maisha ya watu.
Wewe ukifika kama unaombea kanisa, unaombea watu, usianze kumtaja mtu. Sisi sasa tulikuwa tunapambana na wanasiasa uchwara waliokuwa wanaifanya Tanzania iendelee kudumaa kiroho na kiuchumi. Tunawajadili, tunawapiga, na kweli tuliwapigaga kweli. Ila sasa baadaye niligundua kwamba kuna usengenyaji humu. Ukitaka kumwombea Mwemezi lazima uanze kumchambua kama karanga. Sasa amesoma mpaka darasa la ngapi? Unaanza yule anafikiria ametoka kabila gani? Makabila yale ndio hivyo. Kwa kweli tuwaombee makabila. Mnaanza sasa kuombea makabila yale, mnaombea elimu yake, hamjasengenya. Sasa kama nyie wanawake mlioolewa hapo, ndio maana wengine hawaonyeshi hata waume zao, naona aibu. Kwa sababu akimuonyesha hata kuvaa juu. Huyu amevaa gumboot humu, utamuonyesha kwamba huyu ni mume wako, unakaa naye mbali kule. Kwa sababu wenzio akimuona amevaa gumboot, sasa jamani, ameolewa na Msukuma hata hajui kuvaa. Wanamsengenya hapa, akijua itakuwa ni vizuri. Tusisengenye, ni jambo dogo tu. Na kwa mfano unapochukua hatua ya kuja kulipiza kisasi kwa mtu, kuna mambo ambayo umeyasikia, umeanza kuyasema, lakini unayaona ni ya kawaida, na pengine ulikuwa unajadili ili uombe, lakini ni mambo madogo yanaweza yakakunajisi. Usengenyaji ni kule kutoa jambo ambalo ulitakiwa mwambie mtu mwenyewe, baada ya kumwambia mwenyewe unaenda kumwambia mtu mwingine. Huko ndio kusengenya. Mbona hapa nilivyovaa nguo haijanyooshwa vizuri? Utaenda useme jamani, uliona nguo ya baba haijanyooshwa vizuri, sijui ni nani anayemnyoshea. Njoo mwambie huyo anayeninyoshea, bwana ulinyosha vibaya, lakini usisengenye. Au njoo chukua hatua uje uninyoshee, nitakuona mtu wa maana sana. Kuna jambo dogo linaitwa kujiinua. Mimi wasiponipa kitu heshima, wasiponitambua, huko ni kujiinua. Usifurahie maisha unayoyaishi, hatima yake ni mbaya. Ni nafuu jambo uliondoe mapema kabla halijakuwa. Kwa vitu vingine ambavyo unaviona ni vya kawaida, lakini msingi wake unaweza ukawa mkubwa, ukabeba uzito mkubwa wa vitu vingine. Nitaenda kuomba. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, wewe ambaye jina lako linaitwa na linatajwa katika mataifa yote, wewe ni Mungu wa kuogofya, unayetenda mambo ya kuogofya, mambo ya ajabu mno, kuliko tuombavyo, kuliko tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Wewe umetupa neno ili hilo neno litusaidie ili kuja kufanya mapenzi yako juu ya maisha yetu. Sisi kama raia wa mbinguni na watoto wako uliotuzaa kwa njia ya imani, tunaishi duniani kama viungo dhaifu. Kwa lugha nyingine, sisi ni inferior, tuna utegemezi kwako. Tunakutegemea wewe Mungu katika kila eneo la maisha yetu. Hakuna ambaye ana uwezo au ana nguvu zake mwenyewe, bali yule anayekutegemea wewe unamwezesha kuishi katika mapenzi na katika upendo wako. Anafunikwa, anahifadhiwa, anategemezwa na analishwa na kutunzwa, analindwa kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yako. Sisi hatuna uwezo, ni kama viumbe dhaifu. Tunakutegemea wewe Mungu katika kila hatua ya maisha yetu. Sisi ni wanadamu na ni viumbe vyako ambao umetuchagua ili tupate kuliita jina lako. Umesema kila atakayeliitia jina la Bwana na aache uovu, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Baba, ninapoliitia jina lako katika jina linalopita majina yote la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Baba, umejihudhurisha katikati yetu katika uwepo wako ili uweze kutuponya, Kulingana na maisha yaliyozaa tabia au mazoea na tabia na mwisho yakawa maisha. Kuna mambo mengi tunayoyakosa kwa sababu ya mambo madogo madogo kwenye maisha yetu. Baba, ninaomba utuhurumie na uturehemu sisi watoto wako ambao hatujui mema yanakotokea. Maana umesema hatajua mema yatakapotokea, hasa tu tunapotumia akili au tunapozitegemea akili zetu. Tumejitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu kwenda kila sehemu kutafuta suluhisho au majibu ya matatizo tulionayo. Kumbe mwenye kutatua migogoro, magomvi, faraka, mafarakano, magonjwa, maradhi na mapigo ya namna mbalimbali ni wewe. Baba, jioni ya leo umelituma neno lako ya kwamba tukamatie mbweha wale wadogo wanaoharibu mizabibu yetu, kwa maana mizabibu yetu yachanua maua. Hawa mbweha wadogo wadogo ni yale mambo madogo madogo yanayotikisa maua yanadondoka ili matunda yasiweze kukomaa. Baba, ninaomba jambo lolote dogo ambalo limesababisha athari kwenye mfumo wako, kwenye maisha yako, kwenye akili zako, kwenye mwili wako, hata viungo vyako vinaharibika, kupooza, kuharibika kwa viungo vya damu, viungo vya mwili, vya kuchuja maji taka, vya kuchuja chakula taka, vidonda vya tumbo ambavyo watu wamevibeba kwenye miili yao. Baba, ninaomba utuhurumie kwa sababu ya kukosa maarifa. Unasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa gani ambayo tumeyakosa? Ni kwa sababu hatujalisikia neno lako ambalo umelinena jioni ya leo. Tunataka kuponywa, watoto wako wanataka kufunguliwa, watoto wako wanataka kuwekwa huru mbali na mambo madogo madogo ambayo yamekuwa yanaleta mateso na madhara makubwa ya uharibifu. Kila roho ya uharibifu ambayo imekamata afya yako iachie katika Yesu. Ukamweka mwanadamu juu ya nchi ili aweze kuwa mtawala baada ya kutawaliwa. Tumetawaliwa kwa sababu adui ameangalia mfumo wetu wa imani tulizonazo kwako na jinsi ambavyo hatui watii katika neno lako. Ndio maana ametumia kama mtaji wa uharibifu na masumbufu na mateso kwetu. Ninaomba mateso hayo yaliyoko ndani yetu kwa sababu ya mambo madogo madogo yaweze kukoma. Kila jaribio ambalo adui amelifanya kwa sababu ya wewe kutojua na kudharau mambo madogo madogo yanayosababisha hasara kwenye maisha yako, jioni ya leo ninasimama kinyume nayo na ninaomba katika jina la Yesu, kitu chochote kiliingia kama mwiba au kitu kidogo kidogo kama funza au kiliingia kama bakteria, jioni ya leo kiachie mwili huo. Hata pepo wanaingia kidogo kidogo, hatimaye wanakuwa saba, hatimaye wanakuwa wanane. Jioni ya leo ninasema mambo madogo madogo yaliyoingia kwenye maisha yako yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Hata majini yalikuja kwa sababu wewe ulikuwa unaongea mambo madogo madogo, lakini jini akaja mwenyewe kwa sababu ulimuita kupitia kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila njia yoyote ambayo imetumika kukuharibu wewe mtu, imetumika kuharibu uzao wako, imetumika kuharibu uchumi wako kwa sababu ya kudharau mambo madogo madogo, jioni ya leo Mungu akainyoshe njia yako, Mungu akayanyoshe mapito yako. Baba, ninapoliitia jina lako, chochote kile ambacho kimeleta athari na madhara makubwa kwenye maisha ya watu wako, jioni ya leo kiachie kwa jina la Yesu. Ninaita jina lenye mamlaka la kuondoa takataka kwenye viungo vyetu, kwenye mafigo, kwenye maini, kwenye maji taka, kwenye chakula taka, kwenye utumbo mpana, kwenye damu na kwenye mate, kwa jina la Yesu, kwenye pua na kwenye masikio, kwenye macho, kwenye kwapa, kwenye via vya uzazi, kwenye kichwa, mahali popote ambapo pameathiriwa na mambo madogo madogo, jioni ya leo ninaomba nguvu ya wokovu itembee, nguvu ya uzima itembee kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyoko ndani yako iliyosababishwa na mambo madogo madogo ya kudharau mambo madogo madogo kwenye maisha yako, Bwana wa mbingu na nchi, ushuke mwenyewe katika utukufu wako, uwepo wako ukatende, nguvu za mkono wako zianze kugusa maisha ya watu. Yeyote yule ambaye ameathiriwa na mambo madogo Madogo kwenye mfumo wake wa maisha, vidonda vyovyote vilivyoko katika mwili wako, kwenye njia ya uzazi, kwenye tumbo la uzazi, chochote kile kilichosababishwa na mambo madogo madogo ambayo uliyaona ni ya kawaida, nguvu ya uzima ianze kutembea, nguvu ya wokovu ianze kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Mfumo wako wa maisha umeharibiwa kwa sababu ya mambo madogo madogo, kudharau mambo madogo madogo, kutokujali mambo madogo madogo. Na wakati mwingine Mungu ametuonya, Mungu amesema, lakini tumechukua kawaida. Katika kuona ukawaida kunaleta madhara makubwa. Jioni ya leo ninaomba Baba, uwaponye watoto wako waponyeke, uwaokoe watoto wako waokoke. Chochote kile ambacho kimesababisha mfumo wa maisha ya mtu huyu kuharibika, biashara yake kuharibika, uchumi wake kuanguka, tumbo la uzazi likaharibika, watoto wake kuharibika. Walianza kidogo kidogo, hatimaye wakawa wezi, na hatimaye wakawa vibaka, na hatimaye wakawa majambazi. Huo mambo madogo madogo, mambo madogo madogo yahame kwenye moyo wako, yahame kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia Mungu mambo madogo madogo yaliyosababisha madhara kwenye maisha yako ya kuachie. Omba kwa kumaanisha, usidese. Omba kwa kumaanisha, mwambie nakataa mambo madogo madogo, uvivu, kiburi, masengenyo, kujihesabia haki, uongo, vitu vidogo vidogo unavyoviona vya kawaida. Chunga sana, omba Mungu akusamehe, omba Mungu akuondolee hayo mambo, kiburi na tamaa mbaya, mambo unayoyaona ya kawaida, kujiinua, kiburi cha uzima, unaona ni mambo ya kawaida. Mwambie Mungu akusamehe ili hayo yaliyosababisha uchumi wako kuanguka, hayo yaliyosababisha maisha yako kutokuwa na mipango endelevu, kutokuwa na maendeleo. Mwambie Mungu akuponye ili mipango yako na malengo yako yatimie. Omba kwa kumaanisha leo. Omba mambo madogo madogo ya kuachie. Hasira, majibizano, maneno madogo madogo, dharau ndogo ndogo, kutojaliana na kutojali ni mambo madogo madogo, lakini yanaharibu mahusiano yako na Mungu, yanaharibu uhusiano wako wa ndoa, yanaharibu uhusiano wako na watu wengine. Jioni ya leo, omba mambo madogo madogo ya kuachia. Bwana, tukamatie mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Kila mbweha wadogo wadogo walioko ndani ya mwili, toka kwa jina la Yesu. Kamata hao mbweha, kamata hao mbweha, kamata hao mbweha wadogo, kamata. Tunakamata hao mbweha wadogo, kamata mbweha wadogo, kamata hao mbweha wadogo wanaoharibu mwili wa huyu mtu, wanaoharibu afya ya mtu. Toka hao mbweha wadogo wadogo, kamata, kamata mahali popote walipo. Hao mbweha wadogo waliojificha kwenye tumbo lako, kwenye mwili wako, kwenye kichwa chako, kamata hao mbweha wadogo, kamata, kamata, kamata mbweha, wakamate mbweha walipo, kamata mbweha, kamata kwa jina la Yesu, kamata mbweha wadogo, wakamate mbweha wadogo, kamata kwa jina la Yesu. Toa hapo, come on, mtoe hapo, nyie watu simuko hapo, hamumuoni, mtoe hapo, beba hapa. Mbweha wadogo wadogo mahali popote walipo, kwenye mwili wako, kwenye afya yako, kwenye mwili wako, kwenye kizazi chako, mbweha wadogo wadogo waliogeuka kuwa sumu, waliogeuka kuwa mwiba, waliogeuka kuwa vidonda, waliogeuka kuwa uvimbe, mbweha wadogo wadogo, kamata, kamata mbweha, kamata mbweha wadogo, kamata, kamata mbweha wadogo, kamata mbweha wadogo, kamata, kamata, kamata mbweha wadogo, kamata mbweha wadogo, kamata mbweha wadogo mahali popote walikojificha, watoke, wawaachie,
Mgongo, waachie miguu, waachie hivyo via vya uzazi, waachie hilo tumbo lako, waachie kwa jina la Yesu. Kila mahali mbweha wadogo walikojificha tunawakamata. Kamata, kamata mbweha wadogo, kamata mbweha wadogo, kamata mbweha wadogo, kamata mbweha wadogo, kamata kwa jina la Yesu. Kamata popote walipo. Umejificha wapi? Lazima tukukamate, uachie wana wa Mungu ili wawekwe huru mbali na wewe mbweha wadogo wadogo, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Hao mbweha wadogo toka kwa jina la Yesu. Mahali popote mbweha wadogo walikojificha wakamatwe. Kamata huko, kamata huko, kamata huko, huyu mtu awekwe huru mbali na hao mbweha wanaosababisha madhara makubwa ya afya yao, ya miili yao, ya matumbo yao, ya uzao wao. Ewe mbweha wadogo, kamata, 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 achilia hiyo mili, achilia hiyo matumbo, achilia kichwa, achilia mgongo, achilia miguu yake. Mbweha wadogo, kamata, kamata, kamata mbweha wadogo. Sema tukamatie mbweha wadogo. Kamata mbweha wadogo kwenye maisha yako. Shamba lako la mizabibu linaharibiwa, linatikisa, maua yanadondoka, maana mizabibu yako inataka kuchanua matunda, inataka kuchanua maua, izae matunda. Maisha yako yanatakiwa yawe na matunda, yawe maisha ya baraka. Leo adui anaharibu mfumo wako wa maisha, anatikisa maisha yako, anaharibu maisha yako. Kaa hapo, kaa hapo. Baba, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu. Unajua kila mahali ambapo mbweha wadogo walikuwa wamejificha, wanaharibu maisha ya mtu huyu. Na sasa, na sasa, na sasa, na sasa, na sasa wanaharibiwa, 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 wanaharibiwa popote pale palipojeruhiwa na mambo madogo madogo na mbweha wadogo wadogo. Bwana apaponye, apasawazishe, maana amesema ataenda mbele yetu kusawazisha kila mahali palipo paruza. Mbweha waliko paruza pasawazishwe. Madonda ya tumbo yaliyoharibu tumbo langu, yaliyoharibu afya yangu yasawazishwe. Kansa iliyoko ndani ya mwili iondoke, pasawazishwe kwa jina la Yesu. Amen. Tukae.